Huku Zai bado watu wanaomba mawigi mpaka leo.
Mtu kichwa kaa ndimu, unamwambia mwenzako jamani, wigi halikutoshi.
Mi bichwa langu kubwa.
Bichwa langu mie. Kwa jamani, ukimkuta kwenye shughuli kaka va elementi kibichwa kati anavobana hivyo, unaweza kuna mtu achukue minyama mashavu anaikata.
Usiniambie.
Yaani gea afu hapo unakutana na yule MC mpenda ugomvi. Halo, nakucheka wewe. Wanakwenda chooni wanacheka kwenye kio. Una mbali kwambia shoga mkibichwa kidogo hicho.
Kidogo wigi kubwa.
Wigi kubwa lakini gea wasikii. Wigi mikokoko kwa kuwazima huku.
Sasa mtu
Mtu kazi ya kutembea kama kiuno kimelenguka, basi akichukua ile buti akaenda kulipa kwenye shughuli ile kokoko. Mpaka kirudi upande mmoja ucho shapkuisha.
Wote umekaa pembeni.
Yani mipaka anasema jamani ka. Au mwingine bichwa kubwa, yani mpaka ile elastiki ukija kuivua wigi lako utasali likaa limelegea ndonga ilivyokuwa kubwa. Saa nyingine wigi mtu unajua mtu ana wigi kutokana na kichwa chako.
Mtu
Wigi kutokana na uso wako ya bibu. Uso loka kama ungo kachukue kiwigi cha kuchepa. Alafu kadri muda unavyokwenda saa ngapi kile kiwigi kinanywa kinakuja hapa. Kwa hapa nywele zote zinaonekana mpaka ifika saa kiwigi kimekuja kusha kule kichogo hapa. Lakini watu bado wanapambana gea. Yaani watu hawabadiliki.
No.
Sasa kama sisi huku waume zetu wagogo wanakwambia mvua pale pale, wewe anamvua pale pale, sio kwa nguo.
Akikuta mtu kavaa kitu cha kake, kitu cha mkewe
Unavulishwa hapo hapo. Anakwambia vua.
kweli?
Vua wewe vua. Yaani mimi natoa pesa zangu navaa, wewe vua.
He,
Shebe ngavo choni vua hapa hapa. Mtu unavua wigi hapo, anachukua mwanamume wigi lake analitia hapa.
usiniambie sasa anarudisha kwa mkewe
Mke wangu marufuku.
kwa azima.
Hata magauni, kakula gauni mwezi rafiki yako kumbini. Anakwambia ile nani? Ile kuniwazima. Shemeji, naomba.
Kweli?
Shemeji, shemeji nakuheshimu.
He.
Mtu anaenda kuomba mtandio, anavaa paka hapa. Shika. Huku huku unaambia vua, naomba nguo, naomba naomba naomba.
We.
Tena naomba haraka sana kabla sijakudhalilisha.
Ila waume zenu wakorofi.
Yaani wamechoka na wame hata sioni jamani, wamezidi watu kuwazimana vitu vya kucheza mchezo kwa vinunua kimtu paka kanini. Yeye mtu kwenda dukani kuna kununua gauni lako zuri kapendeza, mtu kanunua wigi lako mpaka uvuliwe.
Mpaka mtu akupe kwa azima.
Na huku kwetu kama unavyojua gea, ukivaa nywele yako nzuri unaweza kashanga bonge la konzi, unakuna wigi lile unaondoka na pikipiki.
Wanaiba?
Sasa hivi ukivaa wigi lako unachukua kanga unafunga hapa.
He.
Kwa hiyo akivuta ile kanga limekata hapa mpaka adondoka chini wigi alipati.
Ehe.
Wanachukua. Mtu anapata chaka kipanga yule, jamani nywele yangu, nabaki na mpala. Umetoka vizuri na makeup. Makeup kwa huku na upala, wewe unavokimbiza watu. Mara paka aje kujua kama umechukuliwa nywele, kama wewe mwenzao kazi unayo.
So leo
Maana umekuja na wigi umependeza gea. Ghafla anakuja na upala mweusi, makeup imeishia hapa kama uso unapakwa nani poda sio uchujika.
Eti.